Baada kidogo ya 15 minutes ya kuombea watu, lazima Mungu akupeleke level ingine katika jina la Yesu. Mark chapter 5. Mark chapter 5. And they came over to the other side. Mark chapter 5. Mark chapter 5 verse 1. And they came over to the other side of the sea in the country of Gadarenes. And when he was come out of the ship, immediately there met him out of the tomb a man with unclean spirit, who had his dwelling among the tombs, and no man could bind him, no, not with chains, because that he had been often bound with fetters and chains, and the chains had been plucked asunder by him, and the fetters broken in pieces. Neither could any man tame him. And always, night and day, he was in the mountains and in the tombs, crying and cutting himself with stones. But when he saw Jesus far off, he ran and worshipped him and cried with a loud voice and said, "What have I to do with you, you Jesus, Son of the Most High God? I adjure you by God that you torment me not." For he said to him, "Come out of the man, you unclean spirit." And he asked him, "What is your name?" And he answered, saying, "My name is Legion, for we are many." And he besought him much that he would not send them away out of the country. He would not send them away out of the country. Father, in the name of Jesus Christ, I pray that you speak to someone today in the name of Jesus Christ. I pray that you touch someone today in the name of Jesus Christ. Geuza mawazo na nia ya mtu. Geuza moyo wa mtu saa hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ni mwaminifu. Asante kwa neno lako. In Jesus name we pray. Amen. Ninataka kuongea kuhusu roho ya mazoea. Sema roho ya mazoea. Sema tena roho ya mazoea. Maandiko inasema ya kwamba na Yesu aliambia wanafunzi wake tufuke twende ng'ambo ile ingine. Na wakaingia katika merikebu na wakaanza safari, wakafuka. Na alipokuwa tu akitoka katika merikebu, akikanyanga chini katika nchi kavu hivi tu, akakutana na mtu ambaye alikuwa mwenda wazimu, alikuwa amepagawa, alikuwa na mapepo, alikuwa na mashetani. Maandiko inasema ya kwamba na huyu mtu alikuwa anaishi makaburini, alikuwa anaishi milimani, na alikuwa anajikatakata akilia usiku na mchana. Lakini wakati alikutana na Yesu, Yesu akamwangalia, naye yule mtu akakuja amekimbia, akaanguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, niko na nini na wewe? Ninakusihi ya kwamba usitufukuze. Alisema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu naye Yesu aliposhuka akamuona, aliambia mashetani na mapepo yaliyokuwa ndani yako ya kwamba tokeni ndani yake. Na yule mtu ama yale mapepo yalikuwa ndani yake yakaanza kuzungumza yakiwa ndani yake, yakimwambia, Bwana, tuko na nini na wewe, mwana wa Mungu aliye hai, aliye juu sana. Haleluya. Naye Yesu akawaambia watoke, nao wakaanza kumsihi ya kwamba tunakusihi usitufukuze, usitupeleke mbali, wacha tukae katika huu mji, maana tumezoea kukaa katika huu mji. Praise the name of the Lord. Haleluya. Hapo ndio ujumbe wangu huko siku ya leo, ya kwamba mashetani yaliyokuwa ndani ya huyu mtu yalikuwa yamezoea kukaa ndani ya ule mji, yalikuwa yamezoea kukaa kwa yale makaburi. So angeenda mbali, alikuwa anakaa area hiyo, alikuwa anapanda kwa milima yaliyokuwa pale na yanarudi kwa makaburi yaliyokuwa pale. Na wakati alimuuliza huyo mtu, niambie jina yako. Yule mtu akamjibu akamwambia, mimi ninaitwa Legion, maana inamaanisha sisi ni wengi. Haleluya.
Ninaitwa Legion, sisi ni wengi. Haleluya! Hiyo ndio ilikuwa jina ya huyo mtu, na sio huyo mtu, jina yake alikuweko na jina, lakini mashetani yalikuwa ndani yake, yalikuwa yanaitwa Legion. Legion inamaanisha kikosi. So kunacho kikosi ambacho kilikuwa kimezoea kukaa katika ile nchi na kikamuingia yule mtu na kikakaa ndani yake, na hata kikiambiwa tokeni muende, hawakuwa tayari kutoka waende. Kwa sababu gani? Wamezoea kukaa katika ule mji na walikuwa wamezoea kutesa huyu mtu. Nimekuja nikwambie siku ya leo, kama kuna mashetani yaliyokuzoea na yanajua mipaka ya kwako, yanajua masomo uliyosoma, kiwango ulichofika, yanajua clan inaitwa nini kwa Kiswahili? Clan, unajua tu. Yanajua clan ambayo ni ya kwenu, yanajua jina ya baba yako, yanajua jina ya mama yako, yanajua kiwango chako cha maombi, yanajua kiwango chako cha ushuhuda, yanajua vile unafanya kazi na usingizi ambao unalala. Yalikuzoea. Nimekuja siku ya leo nikwambie, roho ya mazoea katika maisha yako ni lazima iondoke siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ambayo inakataa utajirike, lazima ukae na pesa. Na kuna watu katika nyumba, ukapata 50,000 inarudi mpaka 5,000, ukapata 20,000 ni muujiza. Unapatanga ya kuchukua kuweka kwa mdomo na kuweka kwa tumbo na inaishia hapo. Hauwezi ukapata pesa ya akiba na ukajaribu kidogo. Nilikuwa naongea na jamaa mwingine akaniambia kwa maisha yake ile pesa amewahi shika mingi sana ilikuwa 150,000, na wakati alishika hivi, hiyo wiki ikiisha hiyo pesa haikukua, ilikuwa imeisha, na hajawahi pata pesa ingine kama hiyo mpaka wa leo. Akiwa amepata pesa mingi sana inakuanga ni 15,000 na inarudi tena inakuwa 2,000, 3,000 na inakuwa kwa simu, maana hata akaunti ya benki hawezi akafungua. Nimekuja nikwambie siku ya leo, yoyote aliyekuzoea na akakuwekea mipaka na akajipea jina ambaye alijipea, siku ya leo ni lazima atakuachilia. Tutamwambia toka uende, na atatoka ataenda. Huyu pepo alikuwa amekataa kwenda, anaambia Yesu, nipatie ruhusa nikae karibu. Afadhali nikitolewa ndani ya huyu mtu nikubalishwe niingie kwa nguruwe ambayo ziko karibu. Nimekataa siku ya leo. Akitoka inabidi aende, akikuacha inabidi aende katika jina la Yesu Kristo. Maana hata kaa kwa mji wenu, hata kaa kwa familia yenu. Ilikuwa imezoea ule mji wa Gadarene, ilikuwa inaishi pale na haingeenda beyond there. Ilikuwa inakataa kutolewa iende, maana imezoea. Hilo limekuzoea. Siku ya leo ninalitangazia, lazima litatoka katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wako na mambo yaliyowazoea. Aha, watoto walikuzoea, bwana yako alikuzoea, ndugu yako alikuzoea, dada yako alikuzoea, hata anajua kiwango ambacho unaweza enda. Umewahi kuenda mahali na ni kwenu, na ni kwenu, unaenda kutoa kaushuhuda ati waambie watu wenu venye umeendelea, alafu wanakuangalia wanasema hakuna mahali unaenda, tunajua tu ni kulinga unalinga. Hata ako kakiburi kakatazimika tu, na ni watu wenu. Hata ako kakiburi ako, kwa maana ni kakiburi. Wewe unafikiria ni ushuhuda, lakini wanakwambia ni kakiburi na katazimika. Wacha nikwambie siku ya leo, hao watu wenu waliosema ni kakiburi ambako uko nako, hao tu ndio watakuona ukitembea ukiwa umeinuka. Haitambidi waambie katika jina la Yesu, maana hatuendi hatua ya kuwaambia, tunaenda hatua ya waone ya kwamba huyu mtu alikuwa amewekewa mipaka na amevuka mipaka. Huyu jamaa alikuwa amewekewa mipaka, akae kaburini, ili makaburini yaliyokuwa mahali pale, na aende kwa mlima ulio hapo kuwa hapo karibu na arudi. Nazungumzia watu ambao umbali wanaweza enda, umbali wanaweza enda katika maisha yao ni kufika Nairobi na kurudi kwa ushago. Natangaza siku ya leo, lazima mipaka yako itapanuka katika jina la Yesu Kristo. Mipaka yako itapanuka, maana waliokuzoea itabidi wazoee kuona ukisonga katika jina la Yesu Kristo.
Sijui kama nazungumza na mtu kwa nyumba. Haleluya. Hata pahali ulifika shule walikuwa wanajua hapo ndio utafika. Pahali ulifika kikazi walikuwa wanajua lazima uajiriwe kibarua. Natangaza siku ya leo, waliokuwa vibarua katika jina la Yesu, roho ya vibarua lazima itavunjika. Lazima waende ng'ambo ingine katika jina la Yesu Kristo. Yesu hakuzoea kukaa mahali pamoja. Hata hii siku anaambia wanafunzi, twende ng'ambo ingine. Kuna kitu huwa inanifurahisha ya huyu mtu. Baada ya kufunguliwa, baada ya kuachiliwa, hey, haleluya. Maandiko inasema hakurudi kaburini, na hakurudi kwa milima, na hakwenda kwao nyumbani. Alimfuata Yesu. Ninatangaza siku ya leo, haleluya. Kuna mtu atakanyanga hatua pamoja na Yesu. Kuna mtu atatembea na Yesu pahali Yesu anaenda, anaenda na yeye katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nilisikia mwimbaji mmoja ameimba akasema, and wherever he go, I will go. Natangaza siku ya leo, pahali Yesu anaenda, wacha hiyo umbali uende katika jina la Yesu Kristo. Umbali wa wanadamu hautahesabiwa tena. Nilisikia mwingine amesema ya kwamba Yerusalemu isiwekewe vipimo. Natangaza leo vipimo, wale waliokupimia wabaki na futi yao na kipimo yao, maana wewe uko zaidi ya kupimiwa. Mipaka yako haiwezi ikapimika katika jina la Yesu Kristo. Wakati yule katika maandiko, wakati yule mtu alikuwa analia akiwa katika makaburi, hakuna mtu wao alikuwa anamhurumia. Na maandiko inasema na ile wangefanya ni kumfunga na minyororo. Kuna watu ile msaada wanaweza kukupea ni kukufunga. Hiyo tu ndio msaada wanaweza kukupea. Maandiko inasema na watu wao walikuwa wanamfunga, lakini wakimfunga walikuwa wanamfunga kwa nini? Walikuwa wanamfunga ili akae mahali pamoja. Hata wao walikuwa wanamsaidia kukaa mahali pamoja. Nani huyo anakudhibiti? Hey. Nani huyo anakudhibiti? Yoyote ametumwa kwa maisha yako ili akudhibiti. Mungu anisaidie nisiongee hii. Kuna wanaume walitumwa kwa maisha ya wanawake fulani ili wawadhibiti. Woo. Hey. Nisipite hapo. Kuna wanawake pia walitumwa kwa maisha ya wanaume fulani ili wawadhibiti. Sijasema mtu akafunje ndoa. Sijasema mtu akafunje ndoa. Hallelujah. Enda uifanyie kazi. Enda uifanyie. Kama alitumwa kudhibiti, ufuke hiyo mipaka. Useme kipimo sio ya kwangu. Hiyo kamba waliweka nimeifunja. Kuna watu waliwekewa zero grazing. Unajua ng'ombe kwa wafugaji. Sijui kama kuna mtu hapa kwao huwa wanafuga. Kwa Wamasai peke yao na some of Lower Eastern ndio ng'ombe zao zinakuanga na freedom ya kwamba huwa zinaenda tu. Lakini kwa watu wa katikati ya Kenya na some of part of Western na maybe Nyanza na Eastern ya huko milimani, ng'ombe zinajengewa zero grazing. Hallelujah. Kuna mtu ameelewa. Kuna watu katika maisha yao wamewekewa zero grazing, na mpaka ango yenu anajua umbali unaweza enda. Shosho yenu anajua umbali unaweza enda. Sijui kama nitaongea hiyo shuhuda. Wacha niongee. Wakati nilianza kuhubiri, nilipoitwa na Mungu, niliacha mambo yote yale nilikuwa nafanya. Na mtu mmoja akatoka Nairobi akaenda nyumbani, akaambia mama yangu ya kwamba kijana wako amekuwa mwenda wazimu, amejifanya mhubiri, ana shida akizunguka na Biblia, atarudi hapa akiwa amerarukiwa. Sasa mimi naenda nyumbani napata mama yangu akiwa na woga, akiwa na yani ananiangalia ni kama mgeni kwake. Sasa nikashangaa mbona mama yangu ananiangalia hivi? Kumbe ni ile ripoti amepewa. Amepewa ripoti ya kwamba huku, na mwenye alimpelekea ripoti akamwambia na kwa hii familia yako haiwezi toka mhubiri. Anajifanya pastor. Hai, kwa hii familia hakuwezi kutoka pastor. Niulize, leo mimi ni nani? Leo mimi ni nani? Nilisikia Gen Z wakiweka kwa mtandao wakisema endeni mwambie mwalimu wa hesabu aliyesema hakuna mahali naenda, huku ni wapi?
Na mimi wacha niulize, hapa ni wapi? Hebu guza mwenzako mwambie hata wao nitawauliza huku ni wapi? Maana hapo huko si mahali unaenda katika jina la Yesu. Wanakuona. Mtu ambaye anaenda airport leo, aende aingie apate ndege zikiwa zimekaa, ziko na miguu kama gari, anaweza mistake afikirie zitatembea kama hiyo lori imepita. Haleluya! Lakini hazijaumbwa ama kuundwa zikiwa za kutembea kwa miguu. Waambie mkiona nikiwa stationed hapa, hapa sio mahali niko, na hii sio mbio yangu, hii sio safari yangu. Safari yangu sio ya barabara, kwangu ni huko kwa mawingu, katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni zaidi ya ndege. Haleluya! Ukienda airport saa hii utapata ndege imeandikwa KQ Kenya Airways ikiwa imekaa pale na iko na miguu, na hata masaa ya kutoka itasukumwa na karoli ama katrakta ili ipelekwe kwa runway. Lakini ikikanyanga runway ianze kungurumisha engine, baada ya dakika kidogo haitakuwa na haja na hiyo lami tena. Wana mistake kukuona ukiwa umekalia lami, na wanasema uko na viatu zimeisha, wanakufunga mpaka miguu igonjeke. Kuna watu kwa nyumba huwa wanaumwa na miguu. Kama walifunga miguu yako iwe inauma, wamefanya makosa, maana wewe sio wa kutembea na miguu, wewe ni wa kutembea na mabawa katika jina la Yesu Kristo. Isaia akasema ya kwamba na wakati huo ukifika, haleluya, wakati huo ukifika, vijana wataisha nguvu, watazimia, wataanguka, lakini wale wamngojao Bwana atawafanyia nguvu zao kuwa mpya, watatembea na hawatachoka. Sio kutembea tu, atawapea mabawa, watapaa kama tai. Nimekuja nikwambie siku ya leo, hautembei kwa miguu. Kama walikuwa wanafunga miguu wameanguka mtihani, maana mbio yako sio ya miguu. Unapewa mabawa, unapaa kama tai katika jina la Yesu Kristo. Huyu mzee msaada wangempea ni wa kumfunga, lakini alikuwa anafunja zile minyororo, alikuwa anafunja zile minyororo. Wakimfunga anafunja, wakimfunga anafunja, wakashindwa na yeye. Lakini wakati Yesu aliingia, minyororo haikuwa na anja tena. Haya ya ya ya. Yesu akianza kufanya kazi katika maisha yako, jina ya kwenu haitakuwa na anja tena. Haleluya! Si kila mtu kitambulisho yake iko na jina ya mwisho, surname. Na wengine ni mateso ya firstborn. My God, na leo ninaombea firstborn. Wengine ni mateso ya firstborn. Ulizaliwa ukiwa mzaliwa wa kwanza na ukaambiwa kama Ruben ya kwamba hautaendelea. Ruben aliambiwa na baba yake ya kwamba hakuna mahali anaenda. Imagine baba yake. Mpaka Zaire naambia alizaliwa anaitwa Musa. Nimezaliwa nikuja nikwambie. Haleluya. Hata kama baba yako alifanya nini. Wengine baba yao walikuwa wachawi. Wengine baba yao walikuwa wauaji. Wengine walikuwa wezi. Na kuna vitu walizozifanya huwa zinasema uendelei. Lakini wakati Yesu anakuja, anaongea katika kitabu cha Ezekieli 18, anasema ya kwamba na hii methali ya kwamba wazazi walikula zabibu mbichi na watoto wakaanza kuwa na ganzi katika meno, haitasemwa tena katika Israeli. Nasema hiyo methali haisemwi tena katika Word of Christ, ya kwamba baba yangu alifanya dhambi na ninateseka dhambi zake, haitasemwa tena katika jina la Yesu. Maana minyororo walioweka Yesu anaikata ili ufuatane na yeye, uende pahali anaenda, uende ubali anaenda, katika jina la Yesu Kristo. Kama hakulaaniwa, laana zivunjike katika jina la Yesu Kristo. Nilisikia wamesema ya kwamba Yesu alifanyika laana. Wacha niweke vizuri. Wacha niweke vizuri. Yesu wakati alizaliwa, hakuzaliwa katika laana. Yesu alikuwa mwana wa Mungu na Mungu alaaniwi. Wacha niongeleze scholars, Bible scholars. Yesu hakufanyika laana wakati alizaliwa. Alizaliwa kama mwanadamu ndio. Hey. Tofauti yake na mwanadamu wa kawaida ni ya kwamba ili mtoto azaliwe lazima kuwe kulikuwa na mwanaume na mwanamke. Si ndio?
Sayansi inasema hivyo. Lakini Yesu haikuhitaji kuwe na mwanamume ili azaliwe. Hiyo ilikuwa ni sehemu moja ya kufanya azaliwe pasipo laana. Wacha nikurudishe kwa shule kidogo, waliokuwa shule ya Biblia. Ukoo, ukisoma katika genealogy ya Yesu, usome katika Matthew, inapoelezea kuhusu vile Yesu alizaliwa, inaelezea alikuwa kutoka huko mbali kuja Daudi, kushuka kushuka. Lakini wakati inaenda Luke inakuwa tofauti, ya kwamba hakuna mahali ukoo wa Yusufu unahesabiwa, maana ukoo wa Yusufu ulikuwa umelaaniwa. Katika kitabu cha inaitwa Jeremia, inaitwa Jeremia. Katika kitabu cha Jeremia 10 na 22 28, ukisoma 22 yote inaongea kuhusu mfalme ambaye alikuwa anaitwa Konia, ambaye alilaaniwa na akaambiwa katika uzao wao hakutawahi toka ufalme, na ufalme ukaondolewa. So Yesu hangezaliwa katika ukoo wa laana. So ukoo wa kina Yusufu ulikuwa na laana ndani yake. Kuna mahali baada ya ukoo wa Daudi kuja iliingia laana na ikakatika. Ilipokatika, mfalme Yesu lazima angezaliwa ambaye hana laana. So hakuzaliwa akiwa na laana, na ndio maana alizaliwa katika ukoo wa akina Mariamu ambao hakuna mahali ulikuwa na laana. Nishike vizuri, Yesu hakuzaliwa na laana ya mwanadamu. Alishikwa na laana msalabani. Kukua kwake na kulelewa, hakuna mahali Yesu alikuwa amelaaniwa. Lakini akiwa juu ya msalaba, hapo ndio walimpaka. Si ati alilaaniwa, walimpaka laana. Na Mungu akamfungia macho. Na akapaza sauti kubwa akiwa pale, akauliza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana Mungu hangemwangalia akiwa amepakwa laana na watu, maana maandiko inasema amelaaniwa atundikawe juu ya msalaba. Nimekusomesha theology, tumetembea pamoja. So Yesu hakupatwa na laana, hakuzaliwa katika laana, na hivyo ndivyo na sisi tunafaa kuwa tukiwa ndani ya Yesu. Hey, hey, praise the name of the Lord. Laana zikituona zinapiga kona ingine. Haijalishi baba yako alikuwa amelaaniwa mara ngapi, mama yako alikuwa amelaaniwa mara ngapi, hautashikwa na hiyo laana katika jina la Yesu. Na kama ilikuwa imeanza, walikuwa wameanza kukupaka, wachawi wa kwenu wanakupaka, watu wa ukoo wanakupaka, ninatangaza siku ya leo, damu ya Yesu inaposafisha, unatokea ukiwa mweupe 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 kama theluji, maana laana haikukushika. Damu ya Yesu ilipitia pale ikaiondoa, na ukabaki kuwa kiumbe kipya. Aliye ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Kweli ulikuwa umelaaniwa, lakini saa hii kuna kazi inafanyika ya kukufanya kuwa kiumbe kipya, usifanane na wengine duniani. Oh, haleluya. Huyu jamaa alipoponywa na Yesu, akitoka gerezani, maroho ya kumzoea yalibaki pale. Waliokuwa wamezoea kumwona kaburini, nguo zake zilikuwa zimeraruka, zilibaki pale. Waliokuwa wamezoea kusikia akipiga sauti mlimani usiku hawakuisikia tena. Na watu wakakutana na yeye akiwa katika mkutano, walikuwa wanauliza ni yeye ama si yeye. Anataka kufanana na yeye, maana alikuwa na sura ya baba yake. Kila mtu ako na sura ya kwao, so ukienda wanaona hiyo sura, wanaona sura, lakini ni kama si wewe. Natangaza siku ya leo, waliokupimia mipaka, waliokuwekea vipimo, wakuangalie waone ni kama ni wewe ama si wewe, maana sio wewe tena, ni Kristo ndani yako. Praise the Lord. Ninasikia kuhubiria mtu, nikwambia kwamba laana ya kwenu haitafanya kazi ndani ya maisha yako tena katika jina la Yesu. Nasikia kuombea mtu siku ya leo ambaye amewekewa mipaka, amewekewa vipimo, ameitwa majina, sura yake inamuuza. Unajua kuna watu sura inawauza, jina yako inakuuza. Niliambiwa na mzee mmoja juzi ya kwamba kuna maofisi ukienda jina yako inakuuza. Hata kama ilikuwa inakuuza, wacha hiyo jina ipate kibali.
Wacha hiyo jina ipate kibali. Wacha hiyo jina ipate kibali katika jina la Yesu. Wacha hiyo jina ipate kibali katika jina la Yesu. Wacha hiyo jina ipate kibali katika jina la Yesu Kristo. Jana nilikuwa Mlolongo as I finish. Lakini na finish ya ukweli. As I finish. Jana nilikuwa Mlolongo na tulipokuwa tukiongea na Pastor Faustine akaniambia, wakati ulikuwa hapa last uliniambia nitajulikana Mlolongo. He is one of the youngest pastors ambaye mtoto wake wa kwanza ako sijui kama ni PP1. Huyo si mtu anafaa kuwa young sana. He is one of the youngest pastors. And na yeye ndiye ameanza kanisa Mlolongo juzi. Na nikamwambia utapata kibali na Mlolongo itakujua. Sasa jana alikuwa ananiambia kitu imemshangaza. Oh, ameenda tu meetings za wachungaji siku mbili, siku mbili, siku ya tatu akachaguliwa akiwa mdogo wa mkubwa. Akaniambia, imagine I am the youngest, na kutoka kwa yule mkubwa mimi ndio wa pili, na we are commanding 220 pastors. Alafu kitu ilinifurahisha, walikuwa kwa nyumba ya duka. Nilikuwa nimeenda kubariki kiwanja maana wanajenga. Maana wanajenga. Akaniambia kumbe nilikuwa nijulikane Mlolongo nikiwa sijulikani. Natangaza utajulikana. Natangaza ujulikane. Natangaza ujulikane katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amesema amen? Unajua usiposema amen inakupita. Kuna mtu amesema amen? Wacha niseme tena. Natangaza ujulikane katika jina la Yesu Kristo. Mipaka na viwango ziachwe hapa leo katika jina la Yesu. Hiyo measurement, kipimo na fiti na nini walionunua wakupimiange. Ati wanajua kile unafaa kukula, wanajua pesa ile unafaa kushika, wanajua siku ile unakula nyama ni mwisho wa mwezi. Ati hii wiki na hii wiki ikipita utaikutana na nyama tena. Nimekataa katika jina la Yesu. Nimekataa katika jina la Yesu. Utakuwa hauikuli kwa maana hauitaki, lakini si kwa sababu haiwezi patikana. Anything and everything is at your disposal. You just stretch your hand na uishike. Niongeleshe mtu. Hallelujah. Niongeleshe mtu katika jina la Yesu. Wale watu walikuwa wanafikiria unatoka Nairobi na wanajua very soon wanakuona Kangundo. Hey, nikutabiria hii Nairobi inakukubali. Hii Nairobi, hii Nairobi, hii Nairobi, hii Nairobi unanunua kiwanja katika jina la Yesu. Hii Nairobi unanunua kiwanja in the name of Jesus Christ. Na si mtu anisaidie kuambia huyu apate kiwanja. Pata kiwanja katika jina la Yesu. Hii Nairobi pata kiwanja katika jina la Yesu. Waliokungoja Kangundo wakungoje sana. Hallelujah. Nataka kuongelesha mtu mwingine mmoja alafu niombe. Hallelujah. Hey. Ati dada yako alisema hutawahi rudi Kisii. Oh, wacha niachane na wewe. Najua nimempata off guard, wacha niachane na yeye. Amesimama. Oh, hallelujah. You know, if I'm not changing your lives, then you are not supposed to be here. I should change your life today. In Jesus' name. Si dada yako alisema utarudi Kisii. Unarudi Kisii ukiwa landlord. Unasikia? Unasikia landlord? Landlord. Na si kwenda Kisii kuishi. Itakuanga ni area yako ya biashara, kwa maana kuna mji Mungu anakupatia. Haya. Nasikia nikwambie hivi. Caleb akaambia, uzuri wewe si mzee, uko na time. Lakini usingoje kaa tu hapo umesimama. Unajua we waste time. Huwa tunapoteza time. Ile muda tungebarikiwa. Oh, wewe ulikuwa wa miaka ya kitambo. Ati ukasikia wakisema Vunja mifupa. So ile time uko na meno unafaa kuvunja mifupa. Wacha nikuulize, unangoja watoto wako wakule ile nyama unafaa kukula? Kwa nini? Kwa sababu ya kuwaste time. Stop wasting time. Wacha nikuongeleshe tu. Stop wasting time. Kuna mahali kaa tu umesimama. Kuna mahali Mungu alikuwa amekutoa. Akatembea na wewe. Akatembea na wewe, akatembea na wewe. Ukafika pahali kwa sababu ya, sijui kama ulikuwa asubuhi nikiongea kuhusu mahangaiko, kwa sababu ya mahangaiko na shughuli za kila siku ukapiga kona. Yaani Mungu akambaki akienda straight line, na wewe ukapiga kona fulani. Naongelesha maisha yako. Hao hawezi akajua venye nasema, wewe ndio unaelewa tu. Ukapiga kona. Hiyo kona ulipiga, ulipiga kwa sababu uliona kuna mvua inanyesha huko, lakini hapa kuna mafuli. Ukachukua mafuli ukajifunika. Kumbe Mungu alikuwa anataka uendelee unyeshewe, maana huko kunanyesha kuna mavuno. Sasa ukambaki kwa mafuli, alafu siku moja hiyo mafuli ikararuka. Stop wasting time. Nilikuwa naongelesha mchungaji, lakini nakuongelesha wewe. Stop wasting time. Kubali kunyeshewa ili upate mavuno. In Jesus name. Niendelee? Okay. Hapo uko saa hii. Hapo uko saa hii. Hapo uko. Ukiangalia unashangaa unaweza tokaje. Acha nikuulize. Nani alikutoa ushago akakuleta Nairobi? Ni Mungu. Ukitoka ushago ulikuwa unakaa aje? Okay, wacha niulize Pastor Flora. Pastor Flora, huyu dada ulimwona akitoka Nairobi, alikuwa anakaa aje? Alikuwa anakaa aje? Ni mimi ninauliza, kwa hivyo usiogope kumwaibisha. Si wewe, ni mimi nauliza. Alikuwa anakaa aje? Hakuwa sawa. Yes, nilikuwa nataka hiyo word. Haukuwa sawa na unajua hukuwa sawa. Ni mtu alikutoa. Kuna mtu alikupandisha kwa lori akakuleta. Si ni Mungu? Huyo Mungu alikuleta Nairobi na akaanza kukurembesha. Unajua siku ya mwisho nilikutana na wewe pale, siku ya pili nikaanza kuona haya kuna vitu zina na hata saa hizi zinaendelea kubadilika. Huyo Mungu ana uwezo wa kukufanyia. Ana uwezo wa kukufanyia. Hiyo time ilipotea wakati ulikuwa unaenda pahali Mungu alikuwa anataka unyeshewe ili akupatie mavuno, ailipe. Na Mungu anataka akulipie na atakulipia katika jina la Yesu Kristo. Mchungaji, usikue kama Caleb. Sijasahau pahali tuliachia. Usikue kama Caleb. Caleb akiongeleshwa alikuwa 45 years. Sasa unafaa kuwa 43. Ninaanza kumwaibisha. Wacha niachane na miaka yake. Unajua wazee watakangi wajulikane kuna miaka mingi. Si mingi. Uko na ngapi sasa? Oh, kwa hivyo sijakosea. Hey. Ako na 40. Nimeingia kwa kitambulisho yake na nikasoma nikaona alizaliwa lini na ako na 43 years. Ako na 43 years. Umeitikia ili iishe ama ni ya ukweli? Ni ya ukweli. Wacha niulize mke wako huku. Wewe. Ako na miaka ngapi? Ako na 43 years. Narudi kwako tu nakuja. Hiyo unaogopa kufanya, enda ufanye. Kwa sababu Mungu ataifanikisha. Hiyo unaogopa kufanya, enda ufanye. Mungu ataifanikisha katika jina la Yesu. Ako tayari kukupandisha ngazi. Unaona huyu dada, hata sijui jina yake vizuri. Unaona huyu dada, mwaka unakuja ambao atasimama kwa madhabahu ashuhudie, aseme nilifanya chenye nilikuwa naogopa na hii ndio mazao. Enda ufanye na utakuwa ushuhuda.
In Jesus' name. 43 years, umebakisha miaka 2 ufike 45. Hiyo miaka 2 ukipoteza time, hiyo miaka 2 imebaki inamaanisha sana katika season yako. God is a God of seasons and he works in seasons. So kwa saa hii amekupatia season ya miaka ngapi? 2 years. Ikiisha, na sijui kama Kristo atakuwa amerudi. Hiyo miaka 2 ikiisha, kile anataka kukufanyia saa hii kitakariwa forward for a generation. A generation is, it takes 40 years. So Caleb alikuwa 85. So ile Mungu angemfanyia akiwa 45 ilikuwa carried forward for a generation. A generation of 40 years. Caleb alikuwa apewe milima ile ilikuwa na Anakites wakati tu walienda kuspy the land after wametoka Misri. So your land is there, my friend. For these 2 years, you have to identify your mountain. Huyu dada yako, sijasahau tulikuwa kwa dada yako. Huyu dada yako ambaye anangojea urudi kwenu ukiwa kwa jenesha, na ashapangia mke wako arudi kwao, na hana kwao, anarudi kwa ango zake. So ati hiyo urithi uko hapo nyumbani si wako according to that, na usiende kumchukia according to huyo sister. Unajua hata ukimchukia hakuna shida, kwa maana ni sister yake, si yako. Huyo urithi si wako, na kuna kitu inakwambianga uende kwa ango za, na unajua, si unajua inakuzungumzianga, inakwambia na hapa kinaumana, wacha niende, nikienda watanisomeshea mtoto. Usifikirie ni wewe unakuanga unasema uende. Imetoka kwa dada yake, kwa sababu hafai kuwa landlord. According to her, you are dead. Wakati ndugu yako alikufa, si yeye alifaa kufa. Keti. Nazungumzia maisha ya mtu. Nataka kuombea watu. Niombee watu sasa. Lakini kuna mtu mmoja nataka kuzungumzia. Haleluya. Nasikia Roho Mtakatifu akiniambia nikizungumzia huyu atakasirika. Nimzungumzie akasirike? Akasirike. Nimzungumzie akasirike. Wacha nimzungumzie akasirike. Haleluya. Lakini akikasirika atakuwa amesaidika. Wacha nitamzungumzia tu, wacha akasirike tu, lakini nitamzungumzia katika jina la Yesu. Lakini nataka kuombea mtu. Nasikia Roho Mungu akiniambia kuna mtu amekuwa akiumwa na miguu. Wachana na ndugu yetu, huyo tutamshughulikia. Kuna mtu amekuwa akiumwa na miguu na ako kwa nyumba. Na imekuwa ikiuma tu serious. Na leo ndio mwisho wa hiyo miguu kuuma. Kama uko kwa nyumba, nitakuombea. Kuna mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na kifua kitambo na ikapona. Lakini juzi imeanza kukaa inatisha kurudi, inatisha kurudi, inatisha kurudi. Nasikia nikiambiwa kuna mtu kwa nyumba ananyemelewa na blood pressure. Na nilisikia Mungu akiniambia usiku. Na Mungu akanifanya nisikie venye huwa anasikia. Mpaka anasikianga kisunguzungu wakati imeanza kumnyemelea. Ili leo nisimame katika nafasi kwa niaba yake. Hao ni watu watatu, si ndio? Nataka kuwaombea. Wewe ambaye unaumwa na miguu, na wewe ambaye ulikuwa umepona kifua kitambo, lakini of late imekuwa inarudi kama wave. Unasikia imekushika, inakaakaa, inadisappear. Imekushika, inakaakaa, inadisappear. Sikia vile maandiko inasema. Inasema hivi. Mateso haitawahi kuja kwa mara ya pili. So kama uliteseka na ikaondoka, haistahili kurudi. Maana affliction will never come a A second time. So if you are in the house na ulikuwa umepona kifua na imeanza kukaa ikirudirudi kidogo kidogo, affliction will never come a second time. Unafaa upone saa hii katika jina la Yesu Kristo. Unafaa upone saa hii in the name of Jesus. Unafaa upone saa hii in the name of Jesus Christ. Hallelujah. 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 Hao watu nimeita wakuje. Kuna mtu nitazungumzia nikimaliza, ili akikasirika akasirika, akiendanga nyumbani. In Jesus name. Amen. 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 We, ni kifua inakusumbua? Ni nini? Miguu. We, yako ni gani? Miguu. He, inaonekana kuna mtu anachawi watu. We ni kifua? Okay. Inaonekana kuna mtu unajua ukipata watu wakiumwa na miguu inakuanga kuna uchawi unafanya kazi. We yako ni gani? Blood pressure. Okay. We ni nini? Kifua. Okay. At least niko na watu wawili wa kifua, lakini miguu ndio mingi. Hata wewe ni mguu, si ndio? Yes. We, yako ni gani? Mguu na mgongo. Pastor Susan, kuja upone huyu mgongo. Si unakumbuka kuna wakati mgongo wako ulikuwa umeanza kuleta shida na ukapona. Huyo Mungu aliponya mgongo wako. Hebu wekelea mgongo, hiyo mgongo yake. Huyo huyo dada huyo huyo. Hallelujah.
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 Hallelujah. Yes. Yes. Hiyo kifua ipone sahi katika jina la Yesu. Shakata yaza ripo sheketa tarobo shakata ya. Wewe kifua pona katika jina la Yesu. Pona saa hii katika jina la Yesu Kristo. Shika yeye kifua. Hiyo kifua inafaa imwache saa hii. In the name of Jesus Christ. Wewe kifua pona saa hii katika jina la Yesu Kristo. The name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Achiliwa. Achiliwa. Katika jina la Yesu Kristo. Asthma na kushika mateka saa hii katika jina la Yesu. Asthma ninakung'oa, toka kwa maisha yake. Toka kwa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. I rebuke you from the generation, from roots. In the name of Jesus. May you receive healing. May you receive healing. May you receive healing. May you receive healing. In the name of Jesus Christ. When blood pressure, nani alikutuma kwa mwili? Nani alikutuma hapa? Ninakuambia uondoke. Ninakuambia ung'oke katika jina la Yesu. I curse you now in the name of Jesus Christ. My God, my God, my God. Pressure, come out of her. Ketara, come out of her in the name of Jesus. Come out. Come Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
We need you.
Yes.
Lord, we need
Nataka ushike miguu ya huyu dada.
Lord, we need you.
Shika miguu, shika miguu yake. Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
We need you.
Hallelujah. Hallelujah. Simama nyuma yake. Sheke paroza kabata. Reketalabalaba. Rema sheketalaba. Name of Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus. I command you. I command you. I command you. Loose now in the name of Jesus. Loose now in the name of Jesus. Yes, loose her. Loose her. Loose her. Loose her. Loose, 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 loose. In the name of Jesus Christ. Loose in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Natangaza ufunguliwe. Natangaza ufunguliwe. Kila uchawi. Oh my God, my God, my God. Kila uchawi, kila uchawi utoke. Kila uchawi utoke katika jina la Yesu. My God, my God. Cleanse her now. Natangaza utakaso. Natangaza utakaso. Takasika. Takasika saa hii katika jina la Yesu. Takasika. Takasika saa hii katika jina la Yesu. Na toka, toka uende. Hey, toka uende, toka. Toka uende, toka. Toka uende, toka. Hey, toka, toka katika jina la Yesu. Toka uende, toka uende. Toka uende katika jina la Yesu. Yes, come out and go. Come out in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, in the mighty name of Jesus. Yes, in the mighty name of Jesus. Naitangazia. Hey, naitangazia hiyo kipimo uliwekewa. Huyo mchawi aliyefanya kazi akuache. Akuache katika jina la Yesu. Maeka laosha ya. Mwache, mwache, mwache. Mwache katika jina la Yesu. Ninaingoa yote itoke. Ninaingoa yote itoke. Ninaingoa yote itoke. Ninaingoa yote itoke. Toka, toka, toka. Toka, toka. Toka, toka. Toka, toka. Toka, toka. Katika jina la Yesu natangaza utakaso. Takaswa, takaswa, takaswa sahi, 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 sahi. Takaswa, takaswa, takaswa katika jina la Yesu. Name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. In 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 the name of Jesus. Hiyo miguu kuanzia leo. Hey, aliyefanya kazi ameanguka mtihani. Aliyefanya kazi ameanguka mtihani. Hii miguu ipokee uponyaji. Yes, hii miguu ipokee uponyaji. Hii miguu ipokee uponyaji saa hii. Hey, saa hii, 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 saa hii. Katika jina la Yesu. Name of Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus. Katika jina la Yesu. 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 Hii mgongo isiwahi uma tena kuanzia dakika hii. Kuanzia dakika hii. Hii mgongo isiwahi uma tena. Hii mgongo isiwahi uma tena. Hii mgongo isiwahi uma tena. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hey, in the name of Jesus. Iende kabisa. Iende kabisa. Iende kabisa. Iende kabisa. Katika jina la Yesu. The name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Aha, wachawi wa Kisii, ninawanenea leo, hamna bahati. Mnamwachilia huyu. Mnamwachilia huyu. Mwachilie. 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 Mwachilie katika jina la Yesu. I set you free. Wewe miguu hautauma tena. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Marabasha kayaba. Yeah, in the name of Jesus. In the name of Jesus. I set you free. I set you free. Ninakata hiyo minyororo. Ninakata hiyo minyororo. Ninakata hiyo minyororo saa hii. Nakata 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 hiyo minyororo saa hii. Achiliwa. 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 Kila kipimo uliowekewa, natangaza leo haitafanya kazi. Mwisho wake umefika. Hey, mwisho wake umefika. Hey, mwisho wake umefika. Mwisho wake umefika. Mwisho wake umefika. Umefika. Mwisho wake. Mwisho wake. Mwisho wake. Saa hii achiliwa. Achiliwa. Yes, achiliwa. Hey, achiliwa katika jina la Yesu. Ninainenea leo haitakushika tena. Ninainenea leo. Iende, iende. Yes, iende. Yes, iende. Yes, iende. Yes, iende. Iende katika jina la Yesu. Iende katika jina la Yesu. Yes, iende. Iende kabisa. Yes, iende kabisa. Iende kabisa. Yes, iende kabisa. Iende kabisa katika jina la Yesu Kristo. Rabashata baganda. Oh, hallelujah. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Hiyo iliingia kwa dirisha. Hiyo iliingia kwa dirisha. Leo ninaiambia itoke katika jina la Yesu. Hiyo iliingia kwa dirisha. Naiambia leo iende katika jina la Yesu. Enda, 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 enda. Wewe ulipitia kwa dirisha, enda. Hey, wewe ulipitia kwa dirisha, enda. Mwachilie, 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 mwachilie. Natangaza iende. Natangaza iende. Natangaza iende. Hiyo ilipitia kwa dirisha. Natangaza iende katika jina la Yesu. Hakuna ugonjwa wa ukoo katika maisha yako. Ninakutakaza, ninakutakaza, ninakutakaza. Takazika, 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 takazika sahi, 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 sahi. Takazika sahi katika jina la Yesu. Takazika sahi katika jina la Yesu Kristo. Takazika in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kuweka huru. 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 Funguliwa. Hey, funguliwa. Funguliwa. Na kufungulisha. Hey, funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu. Hey, funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu. Hey, funguliwa. Funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu. Be free now in the name of Jesus. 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 I release healing. I release healing. Mungu naye takaza. Takaza huyu. Takaza huyu. Takaza huyu. Takaza huyu. Takaza huyu. Shayalabala. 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 I release the power of God. I release the power of God. I release the power of God. Be healed now. Be healed now. Takazika. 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 Kutoka kichwa mpaka miguu. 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 Katika jina la Yesu. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing.